Maeneo mengine yote. Ikifika mahali unakiita chakula chake dhaifu, alafu inafika mahali watu ambao wameitwa kwa jina la Mungu wanadharau hata chakula wanachopewa na Mungu, wanakiita dhaifu. Ukiona una hamu ya kusoma Biblia, ukiona nyumba yako imefika mahali maombi hayapo, Biblia haisomwi, tayari umeshaingia kwenye tatizo. Maana unaweza ukapiga kelele sana kuelekeza watu katika mambo ya rohoni, wanashindwa, nao wanakwenda kutekeleza mambo ya mwilini. Kwao Misri imekuwa bora kuliko wokovu Mungu anawapelekea.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Upati nafasi ya kusoma Biblia, unatoka ndani, unatupa shuka, akili yako iko kwenye shughuli, akili yako iko kule unakoenda, unasahau kuyafanya haya. Hicho chakula ambacho Mungu amekupa umekiona kuwa ni dhaifu. Sura ya 21 lile fungu la 5 anasema, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa wakimwambia, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji. Maana hapana nini? Wala hapana nini? Na roho zetu zina kinai. Zinafanya nini? Chakula hiki dhaifu. Yaani Mungu ameelekeza namna ambavyo walipaswa kuishi, na akajua jangwani kuna shida ya chakula. Mungu akatengeneza chakula chake ambacho hakikutengenezwa kwa mikono ya wanadamu, kikatengenezewa mbinguni, kikaachiliwa, kikashuka kama mvua, kikatua, watu wakala chakula kile. Ukifuatilia wataalamu wanasema ni chakula ambacho kilikuwa kina virutubisho vyote. Alafu Mungu anayejua kuangalia usalama wa watu wake akawaambia wakiokote hicho chakula kitakuwa kikidondoka siku 6, na siku ya 7 hakitadondoka. Akawaambia chakula hicho mtakuwa mnakila kwa siku 6, na siku ya 6 mutaokota mara mbili, lakini katika hizo siku nyingine zote mutakuwa mkitoka nje mnaokota. Maana yake Mungu alikuwa akiwafundisha watu kufanya kazi, kwa sababu wangeliweza kuokota hata cha siku 5, lakini wangebweteka. Kwa hiyo kila siku lazima utoke kwenda kutafuta chakula. Kwa muda wa siku 6 lazima ufanye kazi kama amri yake inavyosema, fanya kazi kwa siku 6 na siku ya 7 upumzike. Na lakini siku ya 7 akasema chukueni posho mara mbili. Sasa wanadamu kwa kutokuelewa vizuri wakaamua kuchukua posho katika siku za kazi, wakachukua mara mbili kikaoza. Wanakwenda tu kinyume na Mungu. Lakini katika siku ya 7 wakaacha kuchukua, kesho yake wanakwenda Sabato nje hakipo, kwa sababu Mungu amefunga ofisi, yuko kwenye mapumziko. Mungu alikuwa amekusudia kuwarejesha wana wa Israeli katika sehemu sahihi, kwa sababu alikuwa ameamua kuwarudisha, akiwaambia kwamba chakula hiki ambacho ninawapa mutakiokota katika siku 6. Maana yake ni kwamba walikaa utumwani Misri miaka 400, wakawa wamepoteza ule mfumo wa Mungu wa kuhesabu siku, na hivyo wametoka Misri, hawana kitu kingine kwenye kichwa chao isipokuwa tamaduni na ibada za Wamisri. Na hivyo Mungu anawaleta ili awafundishe ibada. Na ibada ya kwanza Mungu anayowaambia ni kwamba ninayo siku yangu maalumu ambayo nimeiteua, siku ya ibada, siku ya Sabato. Sasa hammeshasahau, ili mkumbuke, ninawashushia chakula. Siku ya kwanza unahesabu, siku ya pili unahesabu, siku ya tatu. Ikifika siku ya 6 ninarejesha upya Zile hesabu zangu za kimbingu. Na kutokea hapo Israeli akaanza kurejea katika ibada ya Sabato mpaka leo. Wapo waliokataa katikati za siku wakaokota daboshea wakakosa. Wapo ambao walizembea siku ya saba wakaacha kuokota daboshea katika ile siku ya sita, wakaenda uwanjani hawakukiona. Na Mungu akalalamika akasema, mpaka lini ninyi mtakuwa mnakataa amri zangu? Sasa wameletewa chakula kutoka kwa Mungu ambacho Mungu anakiita ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni, mkate ambao una baraka zote. Alafu wakaendelea kula hicho chakula mpaka wakafikia mahali wakakinai kwa maelezo yao. Sasa wanafika mahali wanatafuta sababu za kumnung'unikia Mungu, na sababu wanazotafuta baada ya Mungu kuwaelekeza kitu cha kufanya, akawaelekeza kupitia Musa njia ya kupita, wakaja na manung'uniko wakisema kwamba njia wanayopitia ni mbaya. Alafu kibaya zaidi wakasema unatupa chakula dhaifu. Ile mana chakula Mungu alichowapa kikawa dhaifu. Ukiona wewe uliyeko hapa hauna hamu ya kusoma Biblia, hauna hamu ya kusoma vitabu vya roho ya unabii, hauna hamu ya kufanya maombi, wewe umekielekezea kichwa chako na akili yako kuona kuna vitu vingine vinakupa hamu, kuangalia movie, kuangalia zile episodi za Sultani, kuangalia michezo, kukaa mbele ya TV yako kila wakati, kuhangaika na mambo ya ulimwengu, kusoma vitu ambavyo sio vya kimungu. Ina maana kwako wewe chakula cha roho yako ndio hicho ulichokichagua, lakini hiki Mungu alichokisema umekiona ni dhaifu. Kwa wakati ule waliletewa chakula halisi wakakiita ni dhaifu. Kwa sasa Yesu anasema chakula cha roho zetu ni neno lake linalopatikana katika maandiko. Haupati nafasi ya kusoma Biblia, unatoka ndani, unatupa shuka, akili yako iko kwenye shughuli, akili yako iko kule unakoenda, unasahau kuyafanya haya. Hicho chakula ambacho Mungu amekupa umekiona kuwa ni dhaifu. Watu wakamnung'unikia Mungu, lilo fungu la 5, wakamnung'unikia Mungu na Musa ambaye alikuwa akiwaelekeza. Tena wanamchanganya Mungu na Musa kwenye nafsi moja, wanasema kwa wingi, mbona mmetupandisha? Nani? Wewe Mungu, mbona umeshirikiana na Musa kutupandisha? Wewe Mungu, mbona umeshirikiana na mzee kutuletea shida? Wewe Mungu, mbona umeshirikiana na mchungaji? Mbona mmetuletea shida? Mbona mnatuambia tule chakula hiki wakati sisi tuna chakula chetu? Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Kwao Misri imekuwa bora kuliko wokovu Mungu anawapelekea. Kwetu sisi tunaweza tukafika mahali dunia ikawa nzuri zaidi kuliko pale Mungu anapotaka kutuelekeza. Ndio maana unaweza ukapiga kelele sana kuelekeza watu katika mambo ya rohoni, wanashindwa, nao wanakwenda kutekeleza mambo ya mwilini, kwa sababu kwao dunia ni ya maana kuliko vitu vingine. Wanakumbuka Misri, mmetutoaje huko duniani? Mmetutoaje Misri? Mmetuleta huku, mnatulisha hiki chakula ambacho sio kizuri. Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Ukiona una hamu ya kusoma Biblia, ukiona nyumba yako imefika mahali maombi hayapo, Biblia haisomwi, tayari umeshaingia kwenye tatizo. Na kutakuwa na mtu mmoja kwenye hiyo familia ambaye Mungu akimuondoa ibada inakufa kwenye hiyo familia, kwa sababu yeye tu ndo akiwepo watu wanaomba, akitoka watu wanaacha kuomba. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa.
Yaani Mungu anaweza akakuvumilia maeneo mengine yote, ikifika mahali unakiita chakula chake dhaifu. Yaani hawa nyoka sio kwamba walikuwa hawapo, walikuwa wapo kule jangwani wanazurura, lakini wakati wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri, hawa nyoka Mungu aliwatuma malaika wakawazuia ili wasiwadhuru watu wake. Alafu inafika mahali watu ambao wameitwa kwa jina la Mungu wanahitaji kufanya kazi, wanapita, wanahitaji kufuata maelekezo ya Mungu, wanafika mahali wanadharau hata chakula wanachopewa na Mungu, wanakiita dhaifu. Na ukishashindwa kula chakula cha Mungu, lazima roho yako idhoofike. Ikishadhoofika, lazima shetani atafute nafasi ya kukuangamiza. Zamani tukio lolote lilikuwa likitokea, liwe baya au zuri, wanasema hilo Mungu ndo amelifanya, lakini sivyo. Hii inatokana na lugha iliyokuwa ikiandikwa zamani kwamba chochote kinachofanyika kiwe chema au kiwe kibaya kimetoka kwa Mungu, ila Mungu siye aliyewatuma nyoka, ila waliposhindwa kumheshimu wakaita chakula cha Mungu kuwa ni dhaifu, wakatamani chakula cha Wamisri waliokuwa wakiabudu mapepo na mashetani. Basi Mungu akakasirika, akaondoka. Alipoondoka na uwepo wake ukaondoka, malaika zake wakaondoka, wale nyoka wakawa huru kuanza kuwaingilia. Sio kwamba Mungu aliwatuma, hiyo ni lugha. Na ndio maana kuna sehemu fulani ukisoma katika vitabu vingine utaona kwamba wakati ule ambapo Daudi alipokuwa anakwenda kupiga kinanda kwa Sauli, wanasema roho mchafu kutoka kwa Bwana akamwijia Sauli, lakini Daudi alipopiga kinanda, roho wa Bwana akamwijia Daudi. Ilikuwa ni lugha ya uandishi. Mungu hamiliki roho wachafu wala hatumi roho wachafu. Mungu anachofanya anaondoa ulinzi, na akishaondoa ulinzi, Yesu alisema yule mharibu anakuja, yule mwangamizaji anakuja, anakuja kuharibu. Kwa hiyo kilichofanyika baada ya watu kudharau, hivi kweli hata kama ni baba huko hapa umehangaika mchana kutwa kutafuta chakula cha watoto, alafu umekileta, mama amekipika, umekiweka mezani, alafu watoto wako wanasema chakula hiki baba ulichokileta ni dhaifu, sio kizuri, tunatamani chakula tulichokula kwa jirani. Hivi kweli kibinadamu hawa watoto unawafanya nini? Kwa sababu huenda hata umeumia, umegongwa nyundo huko uliko kuwepo, huenda umechomwa miba ukiwa unatafuta chakula chao, alafu umekifikisha wanakiita dhaifu. Kwa akili za kibinadamu unaweza ukafanyaje? Wakajikosesha wenyewe, wakasema kwamba chakula kile ni dhaifu. Ukipanda katika fungu la 4 utaona kulikuwa kuna tukio ambalo linafanyika. Israeli alikuwa anaelekezwa kuvuka kwenda katika nchi ya ahadi aliyokuwa ameahidiwa. Akafika mahali ambako kuna shortcut ya kupita, na hiyo shortcut walipaswa wakatize katikati ya nchi ya Edomu. Na walipopaswa wewe utaisoma tu Hesabu 20 na 21 utapata picha nzuri. Walipoomba kupita katikati ya Edomu, mfalme wa Edomu akawakatalia. Katika fungu la 20 utakutana na habari hii. Mfalme wa Edomu akawaambia hamtapita. Na Edomu na Israeli ni ndugu, kwa sababu Edomu ni uzao wa Esau na Israeli ni uzao wa Yakobo. Hawa ndio walionyang'anyana ule uzaliwa wa kwanza wa urithi, Yakobo akauchukua kutoka kwa Esau. Wababu walikuwa wakiwasimulia watoto wao kwamba ninyi mngekuwa hivi mngepata baraka za Bwana, lakini kuna ndugu yenu mmoja aliyekuwa anaitwa Yakobo, ndio hao Waisraeli, hao ndio waliwanyang'anya. Historia inapoendelea kusimuliwa inasimuliwa, wale watoto wakajenga chuki, na sasa wamekutana watoto, kwa maana baba zao walishakufa. Kizazi kikubwa, wanakuta Edomu yupo amemiliki. Sasa wanasema baba yao huyu ndiye aliyezuia mimi nisipate urithi. Wakaamua kuambia hapa hamvuki. Ukisoma walibembeleza sana, Wanamwambia Bwana, tunaomba tu turuhusu kupita, hatutagusa eneo hili wala hili, tutapita tu katika njia kuu. Edomu akawaambia hamtapita. Wakarudi mara ya tatu, wakasema hata kama ng'ombe wangu atagusa jani kwenye nchi yako basi nitalipa. Edomu akamwambia ukipita nitakuja nyuma nikushambulie. Hakupita. Na kwa sababu hakupita, tunaona sasa historia inaonyesha kwamba ndipo wakaambiwa wazunguke mlima Hori, safari ambayo sasa ilikuwa ni ndefu sana, ni safari ndefu. Wakaambiwa zunguka mlima Hori. Ukianzia fungu la 3, Bwana fungu la 4 anasema wakasafiri kutoka mlima Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuzunguka katika nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Ukisoma wanasema ilikuwa ni njia ambayo haina miti, ilikuwa ni njia ambayo jua lilikuwa ni kali, mchanga ukikanyaga miguu inaungua moto, alafu hamna maji. Wakaambiwa wapite, watu wakafa moyo, wanamgeukia Musa, wanamnung'unikia. Badala ya kuisikiliza tu sauti ya Mungu, muendelee mbele, Mungu atajua cha kufanya. Wakafa moyo, wakamnung'unikia Mungu. Na walipokufa moyo, wakaanza kumlaumu Mungu. Nimepita, nimeongea na waumini, kila mtu ana changamoto yake. Ujumbe niliomwachia mtu mmoja mmoja kati ya watu nilioenda nao, hata kama changamoto inakuwa kubwa mno, usiache kuisikiliza sauti ya Bwana. Hata kama changamoto inakuwa kubwa mno, muombee huyo ambaye anakusababisha uone changamoto. Hata kama changamoto imekuwa kubwa mno, usimlalamikie Mungu, sikiliza sauti ya Mungu inakuagiza nini. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio ujumbe wangu kwa siku ya leo. Sasa nilikuwa najaribu kupita katika quotation za mjumbe wa Mungu katika kitabu cha Wazee na Manabii. Kwa kuwa nimeshakupa maelezo ya kuonyesha tukio lenyewe lililosababisha watu wakakiita chakula cha Mungu kuwa dhaifu. Na leo hatuna mana inayoshuka kutoka mbinguni, ila Yesu mwenyewe anasema neno lake ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Ikiwa utaona kwamba hilo neno halifai kujenga katika moyo wako, ukaenda kujenga vinavyotoka duniani, ukaweka mambo yasiyofaa, ujue umeujenga moyo wako kwa kuwa makazi ya shetani. Lakini ikiwa utajifunza neno la Mungu na kukubali likae ndani yako siku kwa siku, utakubali mwili wako uwe hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mambo ni mawili: ukiruhusu chuki, ukimchukia ndugu yako, ukichukia washiriki unaosali nao, ukachukia mtu yoyote, ukimwona hata kumsalimia unashindwa, wewe unajenga makao ya shetani katika moyo wako. Lakini ukiamua kumpenda hata kama ni adui yako na ukaamua kumwomba Mungu kwa ajili yake, wewe unajenga makao na hawezi ukapata eneo lolote litakalokuelekeza kumpenda adui yako, kumtendea mema, kuwafadhili wageni, isipokuwa kwenye chakula cha uzima, neno la Mungu. Kwa hiyo ikiwa utaliweka pembeni, wewe umeingia katika tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, ni nini kiliwasababisha hawa watu wakaingia katika shida? Anasema kambi ya Israeli huko Kadesh ilikuwa umbali mfupi tu kutoka kwa mipaka ya Edom, na Musa na watu wote walitamani sana kufuata njia kupitia nchi hii kwenda nchi ya ahadi ipasavyo. Walituma ujumbe kama Mungu alivyowaamuru kwa mfalme wa Edomu. Hiki ni kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 422 kama nilivyoeleza. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kama watu walipokuwa wakifikishwa katika kesi wakimtegemea Mungu, nahodha wa jeshi la Bwana angewaongoza kupitia Edomu, na hofu yao wangekaa juu ya wenyeji wa nchi, ili kwamba badala ya kuonyesha uadui wangeonyesha neema. Lakini Waisraeli hawakuchukua hatua mara moja juu ya neno la Mungu. Swala la kuambiwa zunguka Edomu, hata kama njia ni mbaya, amini kwamba Mungu aliyeniambia nizunguke ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Ana uwezo wa kufanya njia ngumu kuwa rahisi, kwa maana hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Anasema wakati walipokuwa tayari kuwasilisha ombi lao kwa mfalme, lilikataliwa. Wakasahau aliyekataa ombi hilo ni mfalme wa Edomu, lakini yuko Baba wa mbinguni ambaye ndiye aliyewasafirisha, ndiye aliyewavukisha kutoka bahari ya Shamu. Sasa barabara tu ya changarawe itakuwa ngumu vipi kushinda bahari ambayo mlivuka? Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza akaenda na wewe akakutoa mahali fulani, ukasahau, ukafika mahali ukaendelea tena kuharibu. Tangu walipoondoka Misri, Shetani alikuwa akifanya kazi kwa kasi kutupa vizuizi na majaribu katika njia yao. Hata wewe ambaye uko hapa unanisikiliza, wakati wote lazima shetani ahakikishe anaweka vikwazo. Unaweza ukasema huyu ni ndugu yangu, unaweza ukasema huyu ni mshiriki mwenzangu, kumbe sio yeye anayeweka vikwazo, ni shetani. Wewe ukamchukia yule mtu ukashindwa kumchukia yule anayeweka vikwazo. Usalama ubaki kati yako wewe na nani? Kwa sababu hata hivyo Mungu ndiye aliyekuingiza kanisani, hata hivyo Mungu ndiye aliyekuambia vuka. Kwa hiyo ile njia haikuwa ngumu kiasi hicho, japo kwa kweli ilikuwa ni ngumu kwa macho ya kibinadamu, lakini ukiruhusu mkono wa malaika ukushike, isingekuwa na ugumu wa namna hiyo. Lakini Mungu aliendelea kuwavumilia pamoja na kulalamika, pamoja na kufanya mambo yote, ila walipokuja kusema chakula cha Mungu ni dhaifu. Unajua, mzee wa kanisa anapotangaza kwamba tuna ibada ya Jumatano, alafu yeye asije, yeye mwenyewe anatangaza tu, lakini hicho chakula ameshakiona ni dhaifu. Unajua, wewe unapokuwepo hapa unasikia tunatangaza ibada ya Jumatano, alafu we hauifanyi hiyo ibada, tayari umeshadharau, na hakuna kitu ambacho kilimchukiza Mungu kama dharau. Yeye ametutangazia, ametutengenezea kanisa kama sehemu ya kuokolewa, lakini sisi hatutaki kusikia, tunadharau. Biblia inasema alituma nyoka wa shaba, lakini ukiingia katika roho ya unabii anasema aliondoa ulinzi. Ni bora ulete dharau sehemu nyingine zote, lakini sio katika maagizo ya kanisa la Mungu, kanisa ambalo uliamini na kujua hiyo ndio hatima ya maisha yako. Mwili utakapoondoka, Bwana atakuja kukufufua akupe mwili mwingine. Usalama wa roho yako ni katika kulisikiliza neno hili. Kwa hiyo usije ukawaona watu kuwa ni wabaya kwa kufikiri wao ndio makwazo kwako. Aliyekuwa akiweka vikwazo njiani alikuwa ni shetani. Majaribu, anaendelea kusema kutupa vizuizi na majaribu katika ya njia yao, ili wasirithi Kanaani, kwa sababu Mungu anajua sisi hatuendi Kanaani, sisi tunaenda mbinguni. Kwa hiyo anatupa majaribu na anawatumia watu wa kwetu. Na kwa kutokuamini kwao wenyewe walikuwa wamefungulia mara kwa mara mlango wa kupinga kusudi la Mungu. Mungu anasema ninawapeleka Kanaani. Hao wamekataa, sawa, basi wewe pita katika njia hii, lakini tunashindwa kwenda katika njia hiyo. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema ni muhimu kuamini neno la Mungu na kulitenda mara moja, wakati malaika zake wanasubiri kutufanyia kazi. Haleluya! Ni muhimu sana kukubali neno la Mungu na kulitenda mara moja. Wakati Mungu anaposema nenda, ameshaandaa malaika wa kuingia. Ingekuwa hivyo, wale vijana watatu wasingekubali kuingia kwenye tanuru inayowaka moto. Ingekuwa hivyo, Danieli asingekubali kutupwa kwenye tundu la simba. Alikuwa na sababu tosha za kukataa, lakini alijua Bwana anao malaika wanaolinda. Ni imani. Malaika wabaya, sikiliza vizuri, kumbuka ninafanya quotation ya BP tu. Malaika wabaya wako tayari kushindana kila hatua ya mapema. Kwa hiyo wao wanakuja mapema kabisa, na kwa sababu wanakuja mapema kukatisha tamaa, na wanapokatisha tamaa, wewe songa mbele kwa mujibu wa neno linalosema. Endelea kusema hivi, anatutafuta kuchochea roho ya ugomvi. Hawa malaika wabaya wanatutafuta kuchochea roho ya ugomvi au kuamsha manung'uniko au kutokuamini. Mambo haya matatu. Ninapofanya huduma zangu za kutembelea washiriki, Ndio mambo ambayo mnakutana nayo, na haya ndio yatakayosababisha watu wengi wa Mungu wasirithi uzima wa milele. Akikutafuta kwenye ugomvi, akikukosa, anakuletea manung'uniko. Akikukosa kwenye manung'uniko, anakuletea mashaka, na hivyo kuwanyima baraka ambazo Mungu alitaka kuwapa. Kwa hiyo Mungu wakati wote yuko kwa ajili ya kuleta baraka. Hata nimepita nyumbani kwako nimekuombea, ila baraka kama bado umeshikilia madude kwenye moyo, wewe ujue unarudi kama boksi tupu. Jitahidi kuepukana na ugomvi, jitahidi kuepukana na manung'uniko, jitahidi kuepukana na roho ya kutokuamini kwamba Mungu atatenda, na hivyo kutafuta njia nyingine. Anaendelea kusema watumishi wa Mungu wanapaswa kuwa tayari daima kusonga kwa haraka kadiri riziki yake inavyofungua njia. Safari kuzunguka Edomu. Ili niweze kukuonyesha, nimeamua kuchukua hii sura kwa sababu nimeona inaweza ikatutoa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Wala usipambane na wazee wa kanisa, pambana na roho yako, kuepukana na manung'uniko, kuepukana na ugomvi, kuepukana na kutokuamini. Anaendelea kusema wanakosa baraka na kucheleweshwa kwao kunampa wakati shetani kufanya kazi ili kuwashinda. Ni katika ukurasa wa 423. Shetani anashinda. Waedomu, nisikize vizuri. Waedomu walikuwa wazao wa Ibrahimu na Isaka, na kwa ajili ya hawa watumishi wake Mungu alikuwa ameonyesha neema kwa watoto wa Esau. Alikuwa amewapa mlima Seiri kuwa milki yao, na hawakupaswa kufadhaika isipokuwa kwa dhambi zao wangejiweka mbali na rehema yake. Kwa hiyo Mungu hakuwatupa ili taifa la Edomu, alikubaliana nao, aliwapa urithi, pamoja na kwamba urithi ule mwingine wa uzaliwa wa kwanza alipewa Yakobo. Babu za Edomu na Israeli walikuwa ndugu, na wema wa kindugu na adabu zinapaswa kuwepo kati yao. Kwa njia hii walipitia Edomu kama vile Mungu alivyokusudia. Kifungu hicho kingeonekana kuwa baraka sio kwao tu, bali kwa wakazi wa nchi, kwani ingewapa nafasi ya kufahamiana na watu wa Mungu na ibada yake na kushuhudia jinsi Mungu wa Yakobo alivyofanikisha wale wampendao na kumcha yeye. Kwa hiyo ikiwa Edomu angeruhusu Israeli kuingia pale, angepata baraka za kutosha. Lakini kwa sababu alimzuia, alipoteza baraka ambazo angezipata. Kuna watu ambao wanapokubali kusaidia hata kama sio mshiriki wa kanisa, unakuta yuko dhehebu lingine, ni wale watu wa rohoni au ni wale watu wa asili au ni wale watu wa mwilini, lakini walishajua hawa watu wanaambatana na baraka, wakiwasaidia nao wanabarikiwa. Hiki ndio kilichosababisha huyu mtu wa Mungu akashindwa. Kwa lugha nyingine, usilete vita na mzee wa kanisa, usilete vita na mchungaji, usilete vita na mtu aliyewekewa mikono kama shemasi na wale wanaofanya huduma ya Mungu au watu wa maombi. Hao acha wawe ndugu zako, utabarikiwa mno, kwa sababu Mungu amewateua kwa ajili ya kazi, na kupitia wao anafanya wengine wabarikiwe.